Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kama ni kweli haya aliyoyazungumza Hamisa Mobetto kwenye interview, basi tuseme ya kwamba Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla walimfanyia ukatili mkubwa sana Hamisa Mobetto. Kama lakini ni kweli walimfanyia roho mbaya sana Hamisa Mobetto. Sijui ni kwa nini, sijui Hamisa Mobetto aliwafanya nini, kwa sababu haya mambo yamezungumzwa kwa pande moja. Diamond Platnumz na yeye kama Mungu atajalia atakuja aeleze kile ambacho kilitokea kwa Hamisa Mobetto mpaka kupelekea afanye mambo haya ni nini. Basi tutachambua kutoka kwa Diamond Platnumz, tunachambua na maneno ya Hamisa Mobetto, tunapata jibu kwamba sababu ilikuwa ni hii. Ila kwa sababu sasa hivi Hamisa Mobetto kafunguka yeye peke yake, acha twende na hili la Hamisa Mobetto. Acha tuamini kwamba Diamond Platnumz aliweza kumfanyia ukatili huu. Acha tuamini Diamond Platnumz aliweza kumfanyia mambo haya Hamisa Mobetto. Moja kati ya mambo ambayo Hamisa Mobetto amefanyiwa na Diamond, amefanyiwa mambo mengi sana, amefanyiwa mambo mazito sana na Diamond Platnumz, likiwemo hili la kumkataa, la kuikana mimba yake kwenye interview pale Clouds. Alikana mimba yake kwenye interview pale Clouds. Wakati huo Hamisa Mobetto amelala naye kitanda kimoja, nguo alizovaa amezinyosha Hamisa Mobetto, chai kamwandalia Hamisa Mobetto, lakini bado akaenda akakana kwamba ile mimba sio ya kwangu. Lakini jambo jingine ambalo Diamond alilifanya kwa Hamisa Mobetto baada ya kwenda hospitali, Diamond Platnumz alikuwa ameshalipa kila kitu hospitali, ameshatafuta dokta na ameshamlipa, yani ameshalipa kila kitu. Aliwatafuta mmoja kati ya wanafamilia, kwa mujibu wa alichokizungumza sasa Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wanafamilia aliwatafuta Shilawadu akawaleta pale. Kipindi Mama Dangote anaingia kumuona Shilawadu alikuwa pale. Kumbe mmoja kati ya wanafamilia aliwasanua Shilawadu akaja pale. Kikweli amefanyiwa mambo mengi kadha wa kadha. Kuna jambo hili hapa, baada ya DNA Diamond Platnumz ilipaswa muombe msamaha Hamisa Mobetto, lakini hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa anadhani mtoto ni wa Jagwa. Lakini DNA ilivyotoka mtoto sio wa Jagwa, bado Diamond Platnumz hakutaka kumuomba msamaha Hamisa Mobetto. Lakini baada ya hayo mambo yote, Diamond Platnumz tena alitaka kuzaa na Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa Mobetto kukataa hahitaji kuzaa tena na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz alikata mawasiliano na Hamisa Mobetto. Ni mambo ambayo ukiwa unawasikiliza unayaona ya kawaida, lakini kama ni kweli ukauvaa ule uhusika wa Hamisa Mobetto, ndugu yangu, haya ni mambo ni mazito sana, ni ya kuyasikia kwa jirani tu, lakini sio ya kutokea wewe. Diamond Platnumz na familia yake, Diamond Platnumz ameshamkataa mtoto huyu toka yupo tumboni. Yaani toka yupo tumboni Dylan amekataliwa na Diamond Platnumz mpaka leo hii. Diamond Platnumz bado anamkataa na kumkana mtoto huyu, japo mwana mkemia mkuu wa serikali anadai ya kwamba mtoto huyo kwa asilimia 99.9 ni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz bado haliamini hilo. Sijui ni kwa nini Diamond Platnumz ana mashaka na mtoto huyu. Sifahamu ni kwa nini Diamond Platnumz bado anamkana mtoto huyu. Kutakuwa na sababu. Ndio maana ninasema hivi, tukisikiliza ya upande mmoja kwa sasa, mashabiki wengi wanataharuki, wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ana makosa, wanamhukumu Diamond Platnumz kwa kila kitu, lakini ni kwa sababu tumesikiliza upande huu mmoja. Lakini tukija tukatazama upande mwingine wa shilingi, endapo na yeye kuna siku atakuja alizungumzia swala hili, basi tutajua ukweli ni upi.
Tutajua mbivu na mbichi ni zipi. Ila kwa sasa ndo maana nawaambia acha tuende na hili kwamba Diamond Platnumz amemfanyia ukatili mkubwa sana mwanadada Hamisa Mobetto, bado amemkataa mtoto, hamhudumii, halipi school fees. Yani ni mambo ambayo kiuhalisia ni kumkataa mtoto. Yani Diamond Platnumz alishamkataa mtoto kwa sababu yani mtoto huyu alifanyiwa alienda kutailiwa, yani alifanyiwa tohara. Mtoto akawa analia kwa mujibu wa Hamisa Mobetto. Sasa anasema mtoto alikuwa analia sana akimtaka baba yake. Baba yake hakujali na wala hakwenda kumuona mtoto huyu. Hakujali na wala hakwenda kumuona mtoto huyu. Ni mambo mengi ambayo Hamisa Mobetto amezungumza kwenye interview hiyo. Kiukweli Hamisa Mobetto amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mtoto huyu, chanzo, kisa, familia ilimchukia tu ghafla. Mambo tulikuwa tunamhukumu kuhusu Zari the Boss Lady, kumbe Diamond mwenyewe alimwambia ashaachana na Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku Hamisa Mobetto ana mimba na Zari the Boss Lady ana mimba, yani alipiga 2 in 1. Oh, Diamond wewe ni kiboko kweli kweli. Andika maoni yako hapo chini.